Sasa hivi hapa tuko
Tuko Parkview, Missouri.
Parkview, Missouri.
Yeah.
Okay.
There is a certain university hapa inaitwa Park University.
Aha.
Wakenya wengi sana walikuja kusomea hapa. Walikuwa na ofisi Nairobi.
Park University.
Kwa hiyo Park University iko hapa.
Iko hapa Missouri. Oh, ndio hiyo Park University.
University. Yeah. Kenya wengi sana walipitia hapa.
So many Kenyans.
So many. Walikuwa mpaka na ofisi ya recruitment in Nairobi.
Ah.
Wakati wa Bush, nafikiri wakati wa Obama, no, before Obama ndio wali nini Bush kidogo ndio alifunga. Walipoanza kuleta shida na visas.
Ah.
Na inafundisha Kiswahili hata saa hii.
Oh, hiyo Park University.
Park University. Yep. Inafundisha Kiswahili.
Missouri.
Missouri.
So saizi kwa wale ambao unatazama live ni kwamba tuko Missouri. Tumetoka Kansas, tuko Missouri. Na Missouri pia ni sehemu moja nzuri sana. Kuna mtu ambaye labda anajiuliza kwa nini miti mingi iko na rangi nyekundu, kwa nini miti iko na yani rangi tofauti kama njano njano, labda saizi unaweza eleza.
Wakati huu ndio tunasema it's the most beautiful time ya wakati inaitwa fall.
Aha.
Kama unaona miti inabadilika rangi.
Aha.
Hii miti yote ilikuwa rangi zao zilikuwa green, lakini ikijitayarisha, miti pia imejitayarisha kungojea baridi, kwa sababu msimu wa winter unakuja.
Ah.
Saa hii tunaita fall.
Aha.
Vitu viwili vya muhimu vinafanyika katika nchi ya Marekani.
Aha.
Kwanza kwa sababu usiku unakuwa mfupi na mchana unakuwa mfupi, usiku unakuwa mrefu wakati wa winter, so tunabadilisha time.
Aha.
Kama kuanzia November tarehe 2 hiyo wiki tutarudisha fall back.
Aha.
Kama saa hii tukiangalia saa hii ni saa ngapi? Saa hii ni saa 4, itakuwa saa 3. Tutarudisha nyuma lisali moja.
Eh, zote
States zote zina, yeah, zote. Na ikifika wakati wa spring mwezi wa 4 tuna spring forward. Kwa hivyo kama saa hii itarudi time tena, tuta kawaida
tarudi kawaida. So hiyo inakuwa inafanyika wakati gani umesema?
fall saa hii tu ya November tuna change time tu back.
Kama saizi. So ikifika tu Novemba tarehe 1
Time ina change. Sasa utaamka asubuhi, wakati mwingi kila mtu uchelewa asubuhi wa kazi, kila wow, one hour behind.
unarudisha saa 1 hour behind.
So kama unafanya kazi 8 hours utafanya 9 hours wewe, au wengine watafanya 8 hours wakati wa spring.
Ah.
Naam. So majani yanabadilika, yanaanguka. Hii miti inangojea baridi wakati wa winter. Hii miti haina jani hata moja.
Oh, wakati wa winter kuna
Utakuja utadhani utakuwa kama hiyo, utakuwa kama hii unaziona hapa.
oh, kwa hiyo sasa hiyo miti ambayo imeangusha matawi
Nayo inaangusha mapema, haitaki baridi kabisa.
haitaki baridi, ni adaptation hiyo.
Na utadhani imekufa, ni adaptation.
Ah,
Sasa ukija tena, ukija kuanzia mwezi wa tatu, wakati tena tunaanza kupata nini, afueni ya weather, baridi inaenda baada ya barafu zimepotea, unaanza kuona zikianza kutoa miche inatoa nini, majani, na zinasaidia sana hiyo majani kuanguka, kwa sababu inatengeneza fertilization ya soil.
baridi. Aha. Aha. Inasaidia nini? Oh, kwa hivyo majani yanapomwagika chini ni faida.
Anguka yakioza, faida kwa mchanga kwa wakulima. Alafu sasa unakuta tena una rejuvenate every year, badala ya majani kukaa juu ya miti wakati wote, alafu nini, ardhi haina kitu ya kuwasaidia ku circulate the humus, the soil fertility.
Ah, okay. Aha. Wow.
Naam.
Good to know.